Wananchi wanaendelea kumiminika nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Bonchari John Oyioka kufariji familia yake. Mbunge huyo alifariki jana katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Suneka katika eneo bunge la Bonchari, na hapa nipo nje ya lango kuu ya kuingia katika nyumba yake aliyekuwa mbunge wa eneo hili John Oroo Oyioka, ambaye hiyo jana aliweza kuthibitishwa kufariki baada ya kuugua kwa muda mrefu kutokana na ugonjwa wa kiharusi. Na nyuma yangu tu ni wenyeji kutoka marika mbalimbali wako hapo wamekongamana kutoa rambirambi zao kwa familia na jamaa na marafiki wa mbunge wa eneo hili John Oroo Oyioka, ambaye alikuwa mbunge aliyechaguliwa katika chama cha PDP. Na hapa ningependa tu kuzungumza nao kutokana na kile ambacho wanaweza kumbuka mbunge huyu nayo. Na hapa naungana na mmoja wa wazee hapo, utatueleza unaitwa nani, alafu ni nini ambacho unakumbuka mbunge wa eneo hili John Oroo Oyioka nayo?
Mimi naitwa David Motanya Mwenga. Ni huyu ni jirani yangu. Ingawa alikuwa mtu mwenye bidii katika elimu na katika maendeleo ya constituency hii. Barabara amejenga nyingi na tunashukuru kwa kazi ambayo amefanya.
Mi naweza sema alikuwa ni mzee mwenye alikuwa na maono mazuri na alikuwa ni mtu anayependa watu.
Mjumbe wetu alikuwa mtu wa maono, alikuwa mtu wa maendeleo. Amewahi fanya maendeleo hapa kwetu Wanjala, hata sisi wananchi tulikuwa tunamtarajia sana.
We have really been saddened this morning for having lost our area MP. We are saying as Bonchari people, we are bereaved for the first time that we have had one of us who is our area MP dying in office. It has been a very, very, very sad issue that we are yet to come to terms.
Another thing we need to remember this great man for. Yeye mwenyewe akupatia appointment, for sure he will come and Oroo Oyioka will keep time. For that, we give him accolades and appreciation that he was a man properly trained and a man who managed time.
Mbalimbali wanazidi kumiminika katika boma lake mzee John Oroo Oyioka hapa. Na hapo awali gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae alikuwa mmoja wa viongozi ambao aliweza kufariji familia baada ya kupata habari kwamba mbunge huyu aliweza kufariki hiyo jana kule Kisumu katika hospitali ya Aga Khan. Na hivi ndivyo gavana James Ongwae alivyozungumza alipokuwa katika boma lake Oroo Oyioka.
Nilifika nyumbani kama saa 2 hivi, nikaanza kusikia maneno ambayo nilifikiria si ya ukweli, lakini vile imekuwa, ndugu yetu ametuacha. Huyo ndugu alikuwa ni mwalimu na hata ana skuli yake, na mimi mnajua nilikuwa mkubwa wa walimu Kenya mzima. Nilimjua wakati nilikuwa secretary wa Teacher Service Commission 2013. Walikuja ofisi yangu, walikuja na Bwana Mugire, na wakaja kuniona Bwana Mugire keti. Mugire alikuwa mambo ya NAT, wakakuja na yeye na tumekuwa rafiki tangu hiyo wakati.
Nafikiria nyinyi wote mnajua ndugu yangu alipata stroke mwezi wa 7, akaenda hospitali akatibiwa, akapona, akarudi kwake nyumbani. Hapo hapo ndio baadaye stroke ilimrudia, tukampeleka Lasi Hospital, mahali sasa alienda akakufia huko.
Itakumbukwa kwamba ni siku moja tu baada ya mzee Simeon Nyachae kuzikwa hiyo jana, hafla ambayo iliweza kuhudhuriwa na kiongozi wa kitaifa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini. Na ni siku tena ambayo kaunti ya Kisii inahuzunika tena kwa mara nyingine kutokana na kifo chake kiongozi huyu. Kutoka hapa bado tutazidi kufuatilia taarifa hii kwa taarifa zetu za hapo baadaye na kuweza kuelezea watazamaji wetu jinsi hali inavyozidi kuwa katika eneo hili la Bonchari na kaunti ya Kisii kwa ujumla. Kutoka kwangu sina la ziada ila kurejesheni studio. Langu jina ni Crispin Otieno.